Katika kijiji cha Kwasemgaya kilichopo kata ya Misongeni wilayani Muheza, baada ya dereva wake kumpita dereva aliyekuwa na gari dogo la abiria aina ya Hiace katika kona kali ambayo ilishindikana baada ya kuona kuna gari kubwa linakuja mbele yake, ndipo alipoamua kwenda pembeni mwa barabara hiyo na kusababisha gari kupinduka. Wakizungumza na ITV, baadhi ya majeruhi walionusurika na ajali hiyo wamesema.
Ajali ilitokea kutokana na yule dereva amekula site ambayo si ya kwake, na sehemu yenyewe ilikuwa ina kona. Sasa baada ya kula site, mara Hamadi hapa kuna gari sio atokea, ikabidi arudi sasa. Arudi sasa akatumwaga.
Nini? Hii gari wakati sisi tunatoka hivi, umeelewa? Baada ya kuja hapa kukata ile kona kwa sababu ilikuwa kumwenda kule. Sasa ile mwenye ile aisi ilikuwa iko pande huu hapa, umeelewa? Ile aisi ukapanda sasa jamaa kukata hivi ama kurudisha sasa. Kutaka kurudisha ile gari hivi, ile gari ikamshinda na mbele kwa kuna fursa ya mchanga inakunja.
Kwa mujibu wa daktari wa zamu aliyepokea majeruhi wa ajali hiyo, Dr. Vivian Waluye, amesema amepokea majeruhi 8, lakini kati yao wawili wamejeruhiwa vibaya ambao wametambulika kwa majina ya Joseph Frank aliyejeruhiwa vibaya sehemu za mbavuni baada ya kuminywa na bomba la gari, na Mohamed Mbaruku ambaye amevunjika miguu yote ukiwemo wa kulia mara mbili.
Wengine kuna ambaye aliumia mguu wa kulia umevunjika, na kuna mwingine ameumia paja mguu wa kulia pia. Huyo wa kwanza analalamika sana, tumbo linamuuma sana na sehemu ya kifua, anavyosema kuwa yeye alibana.
Hata hivyo, baadhi ya ndugu na wazazi wa majeruhi waliokuwepo katika hospitali teule ya wilaya ya Muheza wamelalamikia kuchelewa kwa utoaji wa huduma, ambapo mtaalamu wa huduma ya picha aina X-ray alichukua zaidi ya saa moja kufika hospitalini hapo.
Tumekaa muda hakuna huduma. Mgonjwa yuko nje, huduma zinatolewa nje, anawekewa dripu nje, sio wodini. Hiyo ina maana gani?
Wanapigiwa simu karibuni saa nzima, watu hawaonekani. Na alipokuja anaanza kutuwafokea sisi ambao tuliomleta majeruhi huyo.
Waliokuwepo ilibidi watoe huduma ya kwanza ya mgonjwa katika mazingira ambayo mgonjwa yupo, sio lazima awe godini awe wapi, kwa sababu huduma ya kwanza inatolewa hata porini, ili mgonjwa aweze kuhudumiwa kwanza, kuokoa maisha yake wakati wanasubiri huduma nyingine. Sasa nakuja nakuta idadi hiyo iko hapo ya watu, sogeeni, wanaona kama nawasukuma, lakini katika swala la kumweka mgonjwa apate hewa, awe katika hali ya kawaida ili aweze kuhudumiwa.
Kutoka hapa katika hospitali teule ya wilaya ya Muheza ni William Mgazija, ITV.